Nadhani hizi timu zipo kwenye ligi na kuna madaraja yake. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba hatuwezi kujiweka katika daraja sawa na Simba ama Yanga. Hizo ni timu ambazo ziko kwenye madaraja mengine, lakini unapokuwa na dakika 90 za kutafuta kitu ni approach ya kwako jinsi ilivyo. Issue ya kwanza ni namna ya kuheshimu quality ambao wako nao Simba. Huo ni ukweli ambao hufichiki kwamba hatuwezi kucompete mchezaji mmoja mmoja dhidi ya Tanzania Prisons na Simba. Lakini vipi organization ya kwetu dhidi ya Simba inaweza ikatusaidia. Setup ambayo tumeiweka kwa maana ya kujaribu kulimit quality ya Simba na namna ambavyo tunaweza tukatumia weakness ya Simba kwa kile ambacho tumeanalyze, basi inaweza ikajitokeza faida, kwa sababu sio kitu tu cha kusema kwamba Simba ni bora katika idara zote. Lazima kutakuwa na weakness ndogo ndogo, lakini inategemea tutazitumia vipi. Lakini kiujumla tu ni kwamba kama ulivyotangulia kusema, hii ni timu ni miongoni mwa timu bora, hizi ni miongoni mwa timu bora zinazotuwakilisha vizuri kwenye ligi yetu na kimataifa. Unapopata nafasi ya kucheza mechi kama hizi, unapaswa uwe na confidence zaidi, kwa sababu anaweza kukupunish kwa sababu ya mental. Kwa hiyo nadhani tumejiandaa psychologically, action ambazo tunazijua kutoka kwa Simba, kwa maana ni watu ambao wana uwezo wa kumiliki, kutengeneza nafasi na kushinda, na last game wametoka kusare. Kwa hiyo tunaamini kwamba effort kubwa itakuwa kushinda kwenye mechi hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevianalyze na kuweka kwenye vichwa vya wachezaji kujaribu kuwa wavumilivu kama wanataka matokeo kwenye mechi hii.